Bana, ni time nyingine hapa ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota yako nguvu Mikandaba, director akiwa Cartoons TZA. Leo tupo katika makao makuu ya Ayo TV na millardayo.com hapa Palm Village jijini Dar es Salaam. Tumetembelewa na ndugu yetu Mtanzania ambaye ni rubani ama kwa kimombo tunaweza kumuita pilot. Yeye amepata mafunzo yake na sasa ni mjuzi kabisa wa kurusha ndege angani, kifaa ambacho kinabeba viumbe hai kuwatoa sehemu moja kwenda nyingine. Tutazungumza naye ilikuwaje na elimu yake alipata vipi, lakini kile ambacho ana mtazamo nacho juu ya swala zima la urubani. Bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa, kwema?
Kwema.
Naam, labda pengine dunia na Watanzania ingehitaji kukufahamu kwanza kwa majina yako, hata pia sehemu uliozaliwa ikiwezekana.
Kwa majina naitwa Musa Abdallah Alphonse. Ni mzaliwa wa Tanzania, nilizaliwa pale Temeke actually. Yeah, tulikuwa tunakaa pale zamani. Sasa hivi tumehamia Mbweni, ndio tunapokaa siku hizi na wazazi wangu wote. Yeah, na mimi mtoto wa pili. Tuko wanne. Kuna kaka yangu ambaye anaitwa Muhammad na ndo mnafuata mimi hapa, alafu mdogo wangu anaitwa Abubakar, alafu na sister wangu pia anaitwa Zubeda. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa ni rasmi wewe ni pilot, sio?
Ndio, rasmi mimi ni pilot tayari, yeah.
Pengine watu wengi ama vijana wengi pia wangetamani kufikia nafasi kama uliofikia wewe. Mchakato wake ilikuwaje mpaka ukafikia hapo ulipo sasa?
Kuna michakato mingi. Sasa kuna mchakato mmoja tu mkubwa ambayo ni kifedha. Maana hii sio kwamba sio kazi ya kawaida. Watu wengi saa nyingine unaweza ukaambiwa kwamba labda ni kazi ya kawaida au kuna sehemu ambazo labda wanasaidia, ila ni kazi kweli ni ngumu. Maana hata wazazi wangu wenyewe kunilipia sio kwamba ni matajiri kivile, ni wafanyakazi wa serikali tu, ila wenyewe waliweza kujikokomua mpaka wakaja kunilipia, mpaka wakadecide wenyewe wanisomeshe. Yeah, so kitu kikubwa naona ambacho kilikuwa ni major obstacle ilikuwa ni hela, funds. Lazima uwe na funds ili kusoma. Yani mara nyingi sana inakuwaga ngumu kwa watu kufanya, kwa sababu unaweza ukafikiria kuna watu mara mimi nimewaacha labda kule Marekani walikuwa wana nini, wazazi wao wamewalipia ila hawakuweza tena kuwalipia, so wakaambiwa warudi nyumbani. So mimi nilibahatika kwa sababu wazazi wangu wakaniambia, walikuwa wananipa moyo kila siku niendelee, niendelee, hata kama saa nyingine nikifeli labda somo, wananiambia kazana bidii. Yeah.
Na labda mafunzo yako yamegota mpaka wapi? Kwa maana tunajua kuna level zile za elimu, labda cheti, shahada, master shahada. Wewe ni kwa upande gani?
Wanasemaga hii hapa it's equivalent na master's degree, ila mimi mwenyewe nitaka nipate degree tena nyingine, yeah, ili niwe na degree ambayo ni nyingine kabisa haihusiani na pilot, na huku pia niwe na hizi nani zangu za pilot, like commercial pilot license pia niwe nayo. So nitaka nifanye kitu kama hicho.
Unatajwa kama pilot wa Kitanzania mwenye umri mdogo. Ni kweli wewe mwenyewe ushafanya tafiti pengine kujua ni kweli wewe ni mwenye umri mdogo? Maana wengine wapo wengi ambao tunawasikia wakitajwa pia.
Yeah. Nilisikia kuna rafiki yangu aliniambia kwamba alinitumia link ya pilot mwingine ambaye alikuwa na miaka 25 I think. Na mimi nilimaliza nilikuwa na miaka 23. Yeah, so nikaona nikasema, oh, okay. Sasa rafiki yangu ndo akaniambia kwamba, are you ready, like unaweza ukaenda kuambia labda like kuna wewe kumbe labda ikija labda maybe like one year later unaweza ukashangaa kuna mwingine tena. So it's a trend naona inaendelea, ila yeah, ndio tupo hapa sasa hivi kama unavyoona.
Tunaweza tukapata hadi wa miaka 19 sasa.
I would think kwamba yeah, probably tunaweza kupata, ila mimi mwenyewe naweza nikasema kuna mdogo wangu ambaye mimi nataka anipite na mimi, yani aje kuwa labda miaka 18 au 17, huyu mdogo wangu Abu labda, yeah, mimi ndo nataka yeye aje kuwa yani risi, yani mimi kwamba aje kuwa naye miaka 17 au 16 apate kila kitu yani.
Lakini maswali yanaweza akaibuka kwamba imekuwaje umesomea upilot na umemaliza ukiwa na umri mdogo. Huku nyuma umesoma soma vipi pengine? Kwa sababu tunajua kwa nchi yetu kama Tanzania mfumo wake wa kielimu tunaofahamu.
Yeah. Nyuma huku Yeah, ni kweli nilivyoenda Zimbabwe, maana tukisema nianze hapa, nilianzia Kindergarten Lilies, iko pale wapi Temeke pale Keko pale tuseme. Nikaenda primary school JK Nyerere ambayo iko Mbezi, and then high school ndo nikaenda Shaban Robert. Shaban Robert nikasoma form 1, form 2, form 3, ndo mzee akanihamisha Zimbabwe kwenye shule ya Gateway, nikasoma form 4, nikasoma form 5 na form 6, ndo nikamaliza pale pale. Nilivyomaliza ndo mzee alikuwa tena, nilipokuwa nasoma form 5 mzee akaniambia kwa nini usiingie kwenye pilot, maana yeye anapenda kweli mwenyewe pia. So akaniambia kwa nini usiingie, yani ukawa unafanya vitu viwili, yani ili ukimaliza hapa, ukimaliza shule na ukimaliza license huku unachukua, alafu labda unaweza ukaendelea hapa hapa au unaweza nikakupeleka nje. So nikasema why not? Nikawa nafanya form 6 huku nasoma pilot. Nikawa nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Nikapata huku form 6, nikapata na license yangu ya private pilot's license. Then mzee ndo akaniambia okay, sasa inabidi nikuhamishie kule. Muda huo maana nilikuwa natafuta shule hapa Tanzania, muda ule nilikuwa sizioni. Yeah, maana mzee akaniambia basi nenda tu huko mbele, ukirudi labda huku unaweza ukarukia hapa hapa kama mashirika yetu yani tuseme.
Na labda pengine hadi unafikia kusomea upilot, ilikuwa ni ndoto yako ama kwa sababu tu mzee alikuwa akipenda mambo ya anga?
Ilikuwa sio kwamba ni ndoto yangu, I wasn't really crazy about it. Nilikuwa na mzee ambaye kuna siku alituambia like kaka yangu anasomea mambo ya finance, so na mimi pia nilikuwa nafuata huko huko. Akaniambia sasa kwa nini kila mtu tu anasomea finance finance. Yeah, come on. Mimi ndo nika shift nikaingia mambo ya sciences. Ndo nikamwambia okay, ndo akaniambia basi why don't you, kwa nini usichukue pilot? It's mwenyewe anapenda kusema it's a rare profession. Yeah, no, sasa yeye ndo alikuwa ananiconvince pole pole tu, ananiambia kila siku kila siku kila siku mpaka ikasink ikaingia, nikasema okay, ngoja nichukue pilot. Then when I tried it, I loved it. Ndo mpaka sasa hivi ndo tupo hapa.
Safi. Na labda tangu ulipohitimu, sio tayari ushapata kazi ama ndio upo kwenye mchakato? Tunajua miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto duniani ni soko la nafasi ya kazi.
Kule nilipo kule walini offer nibaki, ila nika of course mimi mambo mengi yani namuuliza kwanza mzee kwamba advice yake, maana yeye ndo ambaye aniongozaga mara nyingi. So nikamuuliza yeye, like yeye mwenyewe akasema kwa nini usije hapa hapa nani Tanzania, hapa hapa Air Tanzania, like kwa sababu unaona like mheshimiwa kashanunua, ananunua tena like ndege tano tena, una expand yani. So mzee akaniambia kwa nini usije hapa Air Tanzania kabisa, nini wafanyie kazi at least ya kuwashukuru, maana bila wao pia nisingeweza kupata visa ya kwenda kule Marekani. And yeah, basically akaniambia acha tu huko, njoo hapa nani ya Tanzania. Wakisema hapa labda wasiponipa, ila anasemaga sidhani kama watasema hivyo, ila wasiponipa labda ndio utaenda mbele huko. Ila ya kule walikuwa wanashaniambia kwamba naweza nikarudi pale, naweza nikafanya kazi kule kule.
Na waliokupa ofa kule ilikuwa ni chuo ama sehemu?
Kuna chuo chenyewe pia kinatoaga hizo ofa, yani kwamba unawafanyia kazi afu wenyewe wanakupeleka kwenye airline zao kama wakikuona labda mzuri wewe, yeah. So ni chuo chenyewe pia, na kuna sehemu nyingine pia nilitaka niende, ila sikuingia kiundani zaidi kwamba sikuwafuatilia, ila kuna sehemu ya nyingine pia nilitaka niende jimbo jingine na lile ambayo nilikuwa naruka nafanyia training kwenda kurusha ndege, maana kuna like michakato ipo mingi, maana hata kama ukiwa na hela unaweza kuwa unafeli kila saa. Unajua kuna watu wanafeli wanafeli wanafeli, so unarudi nyuma kidogo kihela na unarudi nyuma pia kimasomo, maana ukifeli kule they're very strict kule, wanakuambia kabisa kwamba rudia rudia rudia, na ukirudia more money. So nafasi iko kubwa, au wengine wanaweza kafeli labda kwenye medical test tu, ameingia kwamba labda unaonekana labda macho yako labda hayafanyi kazi au mapafu labda una kitu, wanakuambia wewe huwezi. Kwa nafasi mimi niliona kwamba nilikuwa nafasi kubwa kweli kuruka kule ndege, maana majamaa wana vitu kibao, wana resources kibao yani compare to huku Afrika ilivyo, au compare to labda South Africa, maana South Africa nao wanazo ndege nyingi sana.
Ila kule resources zao ziko kubwa sana, wameendelea tuseme sana sana, na sisi naona ndo tunaendelea tunafika huko tuseme. Yeah.
Na pengine shirika gani ambalo lilikuwa likikutaka kule wakupe hiyo ofa, lakini pengine na wewe kwa upande wako ni shirika gani ambalo umetamani siku moja ufanye nalo kazi kabla ya kuja Tanzania?
Mimi nilitamani nifanye kazi Emirates. No more, mimi napenda Emirates walivyokuwa, ndege zao nyingi sana, ila kwa sasa hivi naona kama, maana muda ule kweli, muda ule nilikuwa natamani Emirates kabla sijamaliza yani. Ila nilipomaliza nikaangalia, nikawa naangaliaga taarifa habari most of the time, kupitia yani Ayo TV pia naangaliaga. So naangaliaga Mheshimiwa Rais akisemaga kwamba anataka kuinua ya Tanzania. Mimi ninavyoona vitu ambavyo nafanya pia ni vizuri yani kwa nchi at least. So nilivyoona kwamba anataka kuinua ya Tanzania, na mimi nikasema why not, na mimi nimsaidie kwamba na mimi nipo, kama akitaka kweli nimsaidie kwamba Tanzania niingie pale, mimi nitaingia kuendesha vizuri kabisa yani, kabisa kabisa yani. Kwa yeah, ningetamani sasa hivi nifanye ya Tanzania kazi yani, kabisa kabisa yani. Yeah.
Safi, naamini mheshimiwa anakusikia na watu wanakusikia, inshallah siku moja nafasi inaweza ikapatikana. Hebu tuambie changamoto inakuwaje wakati wa mafunzo ya urubani? Tunafahamu hakuna jambo ambalo linakosa changamoto. Kwa upande wa mambo ya urubani, changamoto inakuwa ipi hasa?
Inategemea ni huku Afrika, maana nimefanya kote kote. Huku Afrika saa nyingine ndege yani. Ndege unaweza kukuta labda mimi Zimbabwe kule nilikuwa nasema ndege zilikuwa labda mbili au tatu, alafu students nao wako wengi kidogo. Yeah. Sasa sio kama wanalipia kila siku, no, ila kuna siku unaweza ukashangaa yani kila mtu kabuku ndege yani. Kwa siku nzima unaweza kushangaa wewe usiruke, au siku mbili au siku tatu. Unaweza kuruka labda next week, unaweza kaambiwa labda ndo schedule inakuja, ndio unaweza karuka. Sasa hiyo kidogo inakurudisha nyuma kwa sababu wewe mwenyewe ulitegemea labda this week utaruka na next week pia utaruka. So unaonekana kama unarudi nyuma in progress. Maana nilivyokuwepo kule mimi nilikuwa nataka nimalize faster faster yani, ili nikishamaliza nijue yani nasomea kitu, nasoma labda form 6 tu labda kitu kimoja, au nasoma ndege tu kama, maana form 6 nayo zinachukua muda mpaka mwishoni mwa mwaka. So nilitaka ile nimalize labda faster faster labda miezi 6 tu yani niwe nishamaliza. Ila kwa sababu ya hiyo na mafuta, saa nyingine mafuta ya ndege unakuta hamna, na inabidi ulipie wewe mwenyewe pia. So ukilipia wewe mwenyewe yani, especially muda ule ambao Zimbabwe kulikuwa kuna vurugu vurugu yani, muda ule wakati nani Mugabe anataka kutoka, afu nani anataka naye kuingia rais wao mpya. So muda ule training ilirudisha nyuma kidogo, maana do ilikuwa walikuwa wanasema kaeni nyumbani tu. Sasa tulikaa nyumbani kama mwezi hivi yani, tukawa tufanye haturuki, hatufanyi kitu chochote mpaka zile vurugu zikatulia, ilikuwa miezi miwili miezi mitatu yani. Jamaa mpaka kaapishwa, ndio ikawa sasa ndio kaanza tena. Sasa vile wanirudisha nyuma ile mbaya, ila mzee akasema usijali, nani ndege zipo bado, na sasa hivi watu wengi waliachaacha muda ule pia kuna nini, kwa sababu walikuwa wanaogopa kutoka labda kuingia. Yeah, ila changamoto ya kama hivyo Afrika kule mara nyingi inakuwaga ni distractions yani, maana unaweza unaenda kule kufanya kitu kimoja, unaambulia kufanya kitu kingine kabisa, kwa sababu kule kuna vitu vingi yani. Unaweza ukasema kule unaweza kuruka kusoma, ila unaweza kukutana na watu kule ambao wao yani lifestyle yao ni kupati tu yani, wanapenda yani kula bata kupati tu basi. Sasa watu hao labda saa nyingine ukiwa unawaendekeza ndio hilo unaweza kuchukua muda, unaweza kuchukua miaka 5 labda. Na mzee kama mzee wako huku kule naye nini hana kiwango hicho, anaweza kukwambia umepoteza hela zangu, au unaweza kuwa ulipia ada. Maana watu wengi kule wazee wao wanawalipa, wanakupa labda wewe ada afu wewe ndio unalipia. Sasa unaweza kuwa unaitumia tu hiyo hela labda. Kwa kule vikwazo vingi yani ni distraction zipo nyingi kweli yani. Kwa sababu Marekani sehemu kubwa, unakutana na watu different personalities, different nationalities. So wale wana mission zao na wewe una mission yako, so inakuwa hivyo yani kwamba yeah.
Leo hii upo Tanzania na pengine kuna watu ambao wanatamani kusomea ama kufika nafasi uliofika wewe, lakini changamoto kubwa inaelezwa kwamba swala la ada ama malipo, gharama zile. Pengine tuambie, yamekuwa yakisemwa mengi sana kuhusu swala la gharama. Pengine tangu wewe uliposoma hadi sasa ulivyofika, gharama zikoje?
Gharama ni kubwa kusema kweli, maana Pale tu Zimbabwe wenyewe pale nilitumia au wazazi wangu walitumia hela nyingi, mzee wangu alitumia hela nyingi kunilipia pale pale pia Zimbabwe. Sasa mpaka ni transfer mpaka niende Marekani, gharama ilikuwa kubwa kidogo. Yaani sio kwamba ni gharama ya kawaida kama maana unaweza, maana kule nakumbuka nilikutana na mwalimu fulani akasema kwamba yani maana ukifanya makosa kidogo tu jamaa yani wanaweza kukuandikia kwenye license yako kwamba jamaa hafai, kwa hiyo labda huwezi kuajiriwa na kampuni yoyote tena, kwa sababu ukiangalia license yako anaona kuna kitu ulifanya cha ajabu yani, kwa hiyo umekuandikia pale. Sasa hiyo instructor wangu aliniambia kwamba ukifanya labda kitendo kama hicho ni kama vile umechukua labda dola labda 50,000 yani. Umechukua mafuta ya taa, umewasha, umewaka, zote zinaondoka yani, ukifanya kitu cha ajabu yani. Kwa hiyo gharama ni kubwa yani, kwamba gharama ni kubwa kweli kweli yani. Unless kama una sponsor au maana wenzetu wanakuwaga na wana sponsor au airlines wanawapeleka yani, wanawalipia kila kitu, airlines wanawapeleka vizuri, ila kwa sisi ambao tuko binafsi gharama ni kubwa kusema kweli. Yeah.
Turudishe kidogo darasani. Wengine hatujasomea pilot ama wale wanaotufuatilia sasa hizi hawajasomea. Ni mambo gani ambayo hautakiwi kuyafanya ukiwa ndani ya ndege, hususan ukiwa wewe ni pilot mwenyewe? Acha abiria.
Simu. Simu mara nyingi ndo zina, unajua watu wakienda kule juu wanaanza kuchukua video kwamba waonekane nao wanaruka. Simu mara nyingi ndio inakuwaga wapendagi uwe na simu yani mwe, kwa sababu watu yani mkiwa mnaruka hivi watu wanakuwaga na simu ndio maana unaona zile video za pilot watu wanapiga pilot kila kitu yani. Kwa hiyo simu ndio number one distraction, wanakuwaga wanasemaga acha. Namba mbili wanakuambiaga uwe fit yani kabla hujatoka yani usiwe yani, maana wana checklist yao wenye ambao wewe wanakupa ili uifuate. Kama una stress waambie kabisa kwamba mimi na stress. Kama maana nakumbuka kuna mtu alijiuaga hivyo hivyo kule kule kwa sababu ya alikuwa na stress yani girlfriend wake alikuwa amemwacha, akachukua ndege hiyo usiku akaenda akaibamiza chini kwa sababu ya stress kama hivyo yani. Unaambiwa pia pombe hutakiwi kuwa na aina yote ya kilevi. Kuna percent yao wenyewe wanasemaga kwamba hichi hautakiwi kuwa, ila wenyewe wanasemaga kwamba masaa 8 hautakiwi kuwa na, hutakiwi kama umekunywa masaa 8 unatakiwa ukae labda 24 hours usiwe na kilevi kwenye system yako, usiwe na kilevi, maana ina cloud judgment yako. Pia ukiumwa labda usiruke na ndege ukiumwa yani kabisa yani. So yeah, vitu kama hivyo wanasema yeah. Most of them ndio hivyo, yeah, I think so.
Sasa huyu jamaa alibamiza ndege ilikuwaje bwana? Wewe ulikuwepo?
No, mimi sikuwepo, mimi niliambiwa actually kwamba jamaa yeye girlfriend wake alimwacha siku hiyo. Sasa akaenda akanywa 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 akaingia. Muda ule kulikuwa kuna hamna security wala nini, kwa hiyo unaingia tu kama mtu anakuamini tu anakupa ndege, kama umeshapata hivi license kwa mtu anakupa tu. Basi chukua una sign. Jamaa akaenda mule ndani akawa na nani, akawa anaongea na ATC, Air Traffic Control vizuri tu. Akaongea nao, sasa akaongea nao, jamaa akaamua akawaambia ATC mimi ndo nani yangu ya mwisho, naruka mara mwisho. Sasa ATC kule alipomuelewa kwamba hii round yake ya mwisho anarudi kutua. Sasa jamaa kumbe ndo flight yake ya mwisho yani. So akachukua kama hivyo akaipeleka tu chini control stick ile, akaenda akaibamiza chini. Akafa pale pale, nimesikia.
Da, hiyo masikitiko sana ilikuwa huko.
Sana sana sana.
I say.
Ila ndo ubaya wa nani? Ubaya wa industry yetu sisi. Maana sisi yani sio kwamba sisi yani lazima mpaka yani sisi tuje to learn. Lazima to learn kwa ajili ya accident yani. Kama accident ya Ethiopia tulivyotokea, sisi ndo tunajifunza pale. Usifanye hichi, usifanye hichi, lazima ufanye hichi. Kama jamaa accident yake ilivyotokea ndo unajifunza hivyo kwamba sometimes usiwe na, ukiwa na stress yani kama hivyo usikae, kaa mbali kabisa na ndege. Bora ulale tu nyumbani, utulie kama hivyo jamaa alivyokunywa, angekaa tu nyumbani kama. Yeah. So, yeah.
Sasa na kama mtu akiwa anafanya hivyo mara kwa mara, sasa anaweza akapata adhabu ama akashindwa kufikia ile nafasi ambayo anahitaji.
Yeah, akionwa labda kama mtu akimuona kwamba kafanya hicho afu akimripoti, maana unaweza ukaenda kumripoti mtu yoyote, anaweza kaenda kumripoti. Mimi, wewe, mtu wa kawaida tunaweza ukaenda kumripoti kwamba jamaa mbona anaonekana hayuko sawa yani kwenye alivyoingia, muonekano wake unavyomuona, unamuona hayuko sawa. Mkimripoti, wakimsikia jamaa wata investigate. Wakiinvestigate wakija kugundua kwamba ni kweli unachofanya hicho, wanaweza kususpend, wanakuchukua kabisa license yako yani iondoke kabisa.
Yeah.
Na wale mapilot ambao tunawashuhudia wakiwa angani wanajipiga selfie, inakuwaje kwamba hakuna ukaguzi wakati wa kuingia kule?
No, ukaguzi upo, ila wale wanaingiaga labda na simu zao kama muda ule ambao wanajipigaga labda selfie labda muda ule. Yaani labda wanakuaga labda na mtu mwingine ambaye labda yeye ndo anaendesha ndege. Ila kuna watu wengine wanajipiga selfie wako wenyewe labda vile. Ile ndo inakuwaga a little bit dangerous kwa sababu wanasemaga ukiwa mwenyewe sasa una concentrate huku, nani ambaye anaruka au nani ambaye anaruka, wanasemaga wenyewe. So yeah, wengine wale wengine wanajipigaga selfie labda mwingine anakuwepo huko labda anakufocus au saa nyingine, ila mimi mwenyewe sipendelei, yani siwezi nikawaongelea hao ambao wanapiga selfie, ila mimi mwenyewe sipendelei kuwa na simu yani kwenye ndege, yani kupiga video na sipendelei. Napendaga nikishika kitu kimoja ni kitu kimoja, sio unashika wanasemaga methali ile au kitendawili kwamba mshika mawili mmoja umponyoka. So yeah, kitu kama hicho. So mimi sipendagi kushika mawili, yani mmoja nikishika ndege ni ndege tu basi.
Umezunguka nchi ngapi wakati unasomea urubani?
Ni Zimbabwe pia Marekani. Marekani ndo majimbo mengi ndio maana nilizunguka mara nyingi, maana uko unaenda cross country kwenye trainings, yeah, ndio unazunguka labda majimbo mengine tofauti yani. So Marekani ndio maana nilizunguka zunguka mara nyingi sana, ila Zimbabwe pia nilizunguka zunguka sehemu chache kwa sababu nilikuwa naanza anza pale, sikutaka kwenda mbali, yeah, maana saa nyingine kule Zimbabwe yani inakuwaga ukienda mbali sana saa nyingine inaweza kuwa vibaya yani kwamba da mbali, mafuta pia kwa yeah, afu mafuta pia kwa unalipia mwenyewe ni expensive. So yeah, Marekani kule ndo kidogo kwamba uko cheaper, kwamba nikazunguka zunguka kwamba nikitaka kwenda huku nikataka kwenda huku nikaenda, yeah.
Ulikaa muda gani Marekani?
Sasa hivi takriban nikaa kama mwaka mmoja na miezi 11. Sio wazalendo. Uzalendo ule hawana, labda tuseme kitu kama hicho kwamba ukifika kule naona kama vile wanajibadilisha, ila mimi sipendagi, maana mzee wangu mimi na mama yangu mimi ni wazalendo kweli kweli yani. Kwa hiyo wananiambiaga tu kila siku kwamba bwana usibadilike, bwana bwana usibadilike, na mimi lazima nitii, na mimi da kwamba mimi mwenyewe najiona kwamba mimi ni mzalendo mwenyewe, na kama ulivyomuongelea Mheshimiwa Rais kwamba mimi ningetamani siku yani kwamba siku moja tu kwamba nije yani nimrushe tu bure yani kabisa yani. Nitamani kwamba siku nije pa nimrushe bure kwa vitu ambavyo anafanya yani katika Tanzania hii, kwa sababu kaibadilisha kweli yani, kwa sababu kule nje kule watu wanauliza kwamba jamaa anafanya vitu vingi yani yeye anafanya jifanyaje? Namwambia rais wetu huyo mpya bwana, mimi ningetamani akae yani miaka yote hiyo yani kwa sababu vitu vimenyooka yani. Sasa hivi unaona kabisa kwamba vitu kwamba vimetulia, kwamba siku ya kwanza tu alivyoingia nchini, nakumbuka ile siku ya kwanza nilikuwepo hapa au nilikuwepo Zimbabwe. Alipofika tu nini, alivyoapishwa tu kesho yake akaingia, aliingia wapi sijui. Siku ya kwanza alitembea mpaka kule, akaenda kufanya inspection ya kila kitu, akakuta watu wamekaa tu, wameenda kunywa chai wengine. Ile siku ile nilifurahi kweli, nikasema da, ndo tulivyo yani sisi yani sometimes yani ilibidi yani sisi tuamshwe yani. Jamaa katuamsha kusema kweli yani. Na mimi nimefurahi kwamba kaileta industry yetu ya Tanzania. Maana ya Tanzania ilikuwa haisikiki. Fastjet ndio ilikuwa inasikika kwamba anakuja huku anaenda Zimbabwe. Maana sisi pia kwenda Zimbabwe na kurudi labda likizo ile tulikuwa tunatumia Fastjet. Fastjet ilivyoondoka tulikuwa tunatumia Kenya Airways. Sasa ya Tanzania walikuwa hawaonekani yani wako wapi yani. Ila sasa hivi Tanzania wanaonekana, tuna Dreamliner na tuna nyingine tena zinakuja. So I'm so happy about that one kwamba jamaa kairekebisha kidogo. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaenda yani watu yani walikuwa wanaendesha yani vitu yani hawaeleweki yani. Ila sasa hivi kidogo wanajishtukia kwamba kidogo unaweza ukatoka kwenye madaraka, mtu mwingine anaingia ambaye anaweza kufanya kazi, vitu kama hivyo. Yeah.
Ndoto za watu wengi sana duniani kufanikiwa, ikiwemo Watanzania pia. Kuna vijana ambao wanatamani kutimiza ndoto zao, ikiwemo kurusha ndege kama ulivyo wewe hivi sasa. Pengine ushauri gani ambao unaweza ukautoa kwa vijana ambao wana changamoto ya kimaisha lakini wanahitaji kutimiza ndoto ikiwemo kama uliofikia wewe?
Mi mwenyewe sipendagi kutoa advice wanasemaga kwa watu wengine, kwa sababu mimi mwenyewe bado naona kama vile sijafika yani, bado I'm still learning yani, pole pole kila siku najifunza kwa wazee wangu, kwa wazazi wangu yani, tuseme najifunza kwa kaka yangu pia. Kwa mimi naona kama vile bado sijafikia yani kutoa yani hiyo advice yani, ila mimi ningesema kwamba Waendelee na kuwa yani kuna kuwa na ile passion kwamba unajua sometimes unajua ukioga na passion ya kitu yani huwezi kuki let go kwamba useme kwamba nikiachie tu ndo kinazamia yani. Lazima wewe mwenyewe utatafuta tu kwamba lazima niende pale, lazima niende pale, namjua huyu ataongea na huyu, ataongea na huyu. Ila yeah, mimi ningesema tu yani ile passion yao ile waishikilie kwamba hii ndo tuseme yani wanasemaga hii ndo roho yangu yani kwamba waishikilie kwamba mimi nataka kuwa pilot na nitakuja kuwa pilot. Kwamba sio kwamba maana watu wengine wanaweza kusema mimi nataka niwe pilot, baada ya dakika 5 wanabadilisha tena wanataka mimi labda nataka niwe businessman au mimi nataka labda niwe labda kitu kingine labda. Kwa hiyo yani wakiishikilia passion yao I'm sure watafika mbali. Yeah.
Umerudi Tanzania, mengi umeshuhudia, sawa. Pengine nini ambacho na kieleza sasa kwa jamii, serikali pamoja na dunia kwa ujumla, watu waelewe nini kuhusu Tanzania na kile ambacho tunaendelea kukifanya?
Tanzania mimi nawaambia kule marafiki zangu kwamba Tanzania kila siku inaendelea yani, inazidi kukua yani, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais. Kila siku inaendelea kukua pole pole yani, pole pole. Tutafikia wakati sasa na sisi tutakuwa labda kama South Africa. Maana South Africa yeye ukiona miji yake yani miji yake ni mikubwa, wanasemaga yeye ndo London ndogo yani ile. Sasa na sisi I'm sure tutafika kule yani. Ni bado tu kidogo Mheshimiwa Rais anarekebisha vitu yani kama hivyo kwamba unamuona kama ndo ila ndo juzi tu hapa ndo kashinda uchaguzi. Yeah, so I'm sure yeye bado yani kuna vitu vyake ambavyo anatakiwa kufanya yani. Checklist yake bado hajamaliza yani kufanya vitu ambavyo anatakiwa kufanya yani. I'm sure yani baada ya 5 years I'm sure hivyo vitu atakuwa vyote kashavitiki yani. Kashavitiki vyote na baada ya 5 years tutakuwa mbali sana zaidi yani. Unaweza ukawa labda ndege labda kama 50 au ndege 100 kwa hivi anavyoendelea yeye yani. So I'm sure yani yeye mwenyewe bado hajamaliza yani. So Tanzania it's ina expand pole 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 pole. Tunafika yani, tunaendelea yani hivyo hivyo yani pole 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 tutafika I'm sure. Yeah, tutafika.
Sawa, tutakuwa inshallah. Swali la mwisho pengine, wengine wangetamani kujua ama wengine wanajua, binafsi mimi sijui vyeo vya pilot vinakuwaje. Kuna hivi ambavyo unavyo mabegani, vina weusi na weupe, lakini una kitu ambacho kina kama nyota pembeni ya kifua chako.
Yeah. Yeah.
Hii ni vina maana gani yani?
Kwanza nilianzaga na moja, nilipopataga student pilots license unapewa moja, alafu ukipata mbili private pilot nikapata mbili. Kwanza nilivyoenda hizi wings, nilivyoenda ukiendaga solo mwenyewe mara ya kwanza wanakupa wings, ila zinakuwaga hazina star. Ukija ukipata tatu tatu, sasa tatu zinatofautiana mara nyingi, maana kuna mwingine na white na gold, alafu kuna mimi hapa mimi na white na black. Sasa wale wa white na gold mara nyingi labda wanaweza kuwa labda saa nyingine una single engine au wanaweza kuwa na multi engine. Maana mimi nimefanya multi engine kule nilipokuwa Marekani, ndio maana nikapata hizi nne white na black na nikapewa hapa star pia. Ila mara nyingi yani so tunatofautiana. Marekani wanapenda kutoaga hizi nne, ila wengine pia wanapewa tatu. So tunatofautiana kidogo kwamba huyu kafanya labda ndege hii, huyu kafanya ndege hii. Kwa mara nyingi yani ndege mtu ambazo anafanya labda saa nyingine labda ndio inampa labda baa zake labda au zinampa wings zake. Ila ya mara nyingi ndio inakuwa hivyo.
Kwa hiyo hapo ulipo una uwezo wa kurusha aina gani ya ndege?
Mimi multi engine na single engine. Kama nilianzaga na Cessna 172, hiyo ndio niliruka mpaka nikamaliza PPO. Nilivyokuja kuanza instrument rating pia nikawa nafanya hiyo hiyo. Alafu nilivyokuja kuanza commercial ndo nikaanza kupata ile ndege ya engine mbili ambayo inaitwa, mimi type yangu ilikuwa inaitwa Diamond DA42. Ndio ambayo nilifanya, ndio ambazo Marekani wanazipenda kule. Yeah, ndio ambayo nilifanya hiyo. Then nikafanya ndio nikapata license hiyo ya multi. Ila wengi wanakuwaga wanafanyaga Cessna 172 mpaka wanamaliza kwa sababu it's cheaper wanasemaga. Na kweli it is cheaper, maana hii ndege nyingine ya multi engine, engine moja unaweza kuambiwa ni dola labda 250. Kwa hiyo ukiadd zote dola 500 kwa lisali moja. Hiyo ni kama milioni moja point two, 1.2 million ya Kitanzania. So na kule huwezi kuruka lisali moja, tutaruka labda masaa mawili. So masaa mawili ukiadd 1.2, 1.2 inakuwa 2.4 million. So masaa mawili unaweza ukaruka leo na unaweza ukaenda kule labda ujisikii kuruka, unajilazimisha, unakosea, Kwa hiyo inabidi tena mzee wako au mtu ambaye anakulipia atoe tena 2.4 million akulipie tena. So ndio maana nasemaga yani tunatofautiana kidogo. Yeah.
Hadi hapo ulipofikia pengine, yes, shukrani zako zinaenda kwa nani na nani?
Wazazi wangu, mzee wangu specifically ndio maana nilipia yani tangia mwanzo wa kuanza ile license ya kwanza, kutangia first flight alivyonilipia, akaniambia labda unaweza. So maana first flight nilivyo nani nikasema du, pagumu. Mzee akasema unaweza bwana, nenda tu hivyo hivyo. So mzee wangu naye natamani siku naye pia nimrushe, ila kazi nyingi yani, so mara nyingi yani anakuwaga busy most of the time. So ningetamani naye pia ningemrusha yani hivyo hivyo bure pia. Sitaki anilipe yani. Siku hiyo nisingelipa. Kama mzee wangu akisema anapanda ndege, labda tena mimi ningetamani warushe wote yani pamoja. Umekaa yani mzee wangu huku, kakaa labda na mheshimiwa rais, ningetamani kuwarusha yani pamoja, ningesema bure kabisa, wasinilipe kabisa hiyo flight yani. Sehemu popote ambapo wanataka kwenda na ya Tanzania. Yeah, mzee wangu na mama pia ningetaka nimshukuru pia, maana naye pia alikuwa ananiambiaga, maana nilipofika mara ya kwanza kupika mimi ilikuwa issue kidogo kule. So mama alikuwa ananielekezaga labda kwamba pika hichi, pika hichi, pika hichi. So yeah, mama yangu pia na pia ya ndugu zangu pia, maana na ndugu pia kule Marekani na ambao pia muda mwingine nilikuwa labda sina hela, labda wananiwezesha labda ndugu zangu kule, dada yangu anaitwa dada Joanna na ambaye yuko kule Marekani kule, yeah, naye pia ningependa kumshukuru, na familia yangu tu in general pia, na marafiki zangu ambao waliniwezesha, yeah, na government pia, serikali pia ya Tanzania pia ningeishukuru pia, kwa sababu bila wao nisingepata visa ya kwenda kule. So yeah, basically.
Yes, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, kama tulivyoweza kumsikia kijana wa Kitanzania mwenye umri mdogo kabisa miaka 24, Musa Pilot anarusha ndege kubwa kabisa angani, na leo hii amerudi Tanzania. Tupo naye, tumezungumza naye kupitia Ayo TV na millardayo.com kutokea makao makuu yetu hapa Palm Village. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Yeye ana mabawa pembeni, lakini mimi na logo pembeni. Anarusha ndege, narusha taarifa ikufikie popote ulipo. Endelea kukaa nasi, ripota nguvu, Mikandaba, director Cartoons TZA.